Suratul Masad imeteremka Makka. Sura imeanza kwa kutoa habari kuhiliki kwa Abu Lahab, adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kuwa hapana kitu cha kumfaa, mali wala cheo au vinginevyo, na inamuahidi kuwa akhera ataingia motoni na ataungua humo pamoja na mkewe atayekuwa naye. Na yeye amehusishwa kwa adhabu ya kufungwa kamba katika shingo yake ya kumvuta mpaka kwenye moto katika kuzidi kumuadhibu kwa sababu ya maudhi yake aliyokuwa akimfanyia mtume na maovu aliyokuwa akiyafanya kupinga wito.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Tabbat yada Abi Lahab wa tabb.
Imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma.
Sayasla naran dhata lahab.
Atauingia moto wenye mwako.
Wamra'atuhu hammalat al-hatab.
Na mkewe mchukuzi wa kuni.
Fi jidha hablum min masad.
Shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa.